Mambo vipi? Mimi naitwa Muna, hii ni FocusBar TV na leo nimeamua kwamba nikuletee barabara ambayo inatengenezwa sasa hivi kutoka Mombasa hadi Kaloleni, barabara ambayo inaunganisha Mombasa Kaloleni, na nimeamua nikuonyeshe jinsi sehemu ambayo sasa hivi wameshafika na maendeleo yake, na ni project ambayo ni nzuri na itakuwa muhimu sana kwa watu wa Kaloleni kwa sababu itapunguzia ile hadhia ama itapunguzia ile shida ya kusafiri kutoka Kaloleni, Mazera mpaka Mwembe Tayari. Kwa hivyo basi itakuwa ni Kaloleni, Mombasa na wengi wao wanaoishi Kisauni, Bamburi, itakuwa imepunguzia safari na itakuwa ni safari fupi na ya haraka zaidi. Na sasa hivi imefika nusu kwa sababu niko katika karibu na eneo la takataka la Mwakirunge. Kwa hivyo naona ni kama imefika nusu sasa hivi na ni maendeleo mazuri kwa sababu tunaamini kufikia mwezi wa kama Septemba barabara hii itakuwa basi iko vizuri kwa matumizi katika safari zake. Leo nimeamua kwamba niwe mkaguzi wa barabara ambayo inaunganisha Mombasa hadi Kaloleni, ikiwa ni mradi wa serikali ambao ulianza na labda watu walidhani kwamba ni kitu ambacho hakitawezekana, lakini leo nimeamua niwe mkaguzi katika barabara hii na nimefika eneo la Mwakirunge, sehemu ambayo kulikuwa kuna mlima mkubwa ambao watu mwanzoni ilibidi wapande kama ni gari, lakini inapanda mlima, lakini sasa hivi mlima huu uliteremshwa na sasa hivi ni njia ambayo haina mlima tena, na eneo hili ilikuwa ni eneo hatari sababu ajali nyingi zilikuwa zikifanyika katika eneo hili, lakini sasa hivi nimeona kwamba mradi wa barabara hii bado unaendelea vizuri. Iwapo itafika katika eneo la Kaloleni itakuwa imerahisisha sana safari za watu wa Kaloleni, kwa sababu itakuwa ukitoka Kaloleni hauna haja kwamba labda usafiri kupitia, utakuwa labda ukitoka Kaloleni utakuwa huna haja ya kusafiri kupitia barabara ya Mazera Miritini ndio ufike Mombasa. Ile utakuwa unatoka tu Kaloleni, Bondora, Mwakirunge, Mishomoroni na unakuwa umefika Mombasa. Na watu wengi kama unavyojua, labda watu wengi wanaoishi kutoka sehemu ya Kaloleni, wengi wao wataishi katika mitaa ya Bamburi, Kisauni, kitu ambacho ni jambo ambalo litafanya basi kama wakitoka nyumbani watafika sehemu husika mapema kuliko kwamba labda wangezunguka mpaka wafike Miritini na kufika Mwembe Tayari. Kwa hiyo ni barabara ambayo itafanya wepesi kwa watu ambao labda wanaishi maeneo haya ya Kisauni, itakuwa ni mapema zaidi wamefika kuliko kwamba labda wafike Mombasa mwanzo ndio wafike Kisauni. Na magari haya ambayo mengine wanayoona yanapita sehemu hii ni kwamba yanapeleka vifaa vya ujenzi katika barabara hii. Na ni muda sasa hivi kuna watu ambao labda walidhani kwamba barabara hii haitawahi kufaulu kujengwa, lakini sasa hivi hatua iliyopiga ni hatua ambayo inaridhisha na kuna imani kwamba baada ya muda mfupi itafika katika eneo la Kaloleni na kuunganisha Super Highway, barabara ambayo inatoka Mariakani, Kaloleni, Kilifi, Malindi, sababu inajulikana kama Super Highway Mariakani Malindi.
Na hapa ndipo ambapo mradi huu wa barabara umefika, na ni umbali wa nusu ya ule umbali ambao unatakiwa kwamba barabara hii imalize, kwa sababu barabara hii inaunganisha Mombasa Kaloleni kuungana na barabara ya Super Highway ya Malindi Mariakani, na barabara hii inatoka Mombasa, Vikwatani, Mwakirunge, Bondora na Kaloleni. Ni sehemu ambayo wale ambao wanahupitia barabara hii wanajua kwamba niko wapi exactly, na ni jambo zuri kuona kwamba barabara hii inatengenezeka, kwa sababu itakuwa ni barabara ambayo imerahisisha usafiri wa watu wa eneo hilo la Kaloleni na wale wa sehemu ya Chonyi eneo hilo, kwa sababu badala kwamba labda watumie barabara ya Kaloleni, Mazera, Miritini mpaka Mwembetari, itakuwa ni rahisi sasa hivi kwa sababu watatumia tu barabara ya Kaloleni, Mwakirunge, Mombasa. Na wengi wao kama nilivyotangulia kusema kwamba wengi wao huishi katika mitaa ya Bamburi, Kisauni, Bombolulu. Kwa hiyo itakuwa imekuwa rahisi zaidi kutumia barabara hii kuliko barabara nyingine ile.